Karibu kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Lame Kaungo. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati amewataka wagombea huru wanaokusudia kushiriki katika uchaguzi mdogo wa ugavana kaunti ya Nairobi kuwasilisha majina yao na ishara watakazotumia katika uchaguzi huo. Wagombea hao wanapaswa kuwasilisha hati zao katika ofisi za IEBC kabla ya saa 10 jioni leo. Uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika tarehe 18 Januari mwaka ujao. Hii ni baada ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko kung'atuliwa na bunge la Seneti. Kwingineko, mamake kiongozi wa Amani National Congress ANC Musalia Mudavadi ameaga. Duru za kuaminika zinaarifu kuwa Mama Hannah Sianzale Mudavadi ameaga mapema leo katika hospitali ya Nairobi alipokuwa akipokea matibabu. Akithibitisha hayo katika ukurasa wake wa Facebook, Mudavadi amesema kifo cha mamake ni pigo kubwa kwa familia yake na kwa hivyo kuwataka Wakenya kuombea. Naibu wa Rais Daktari William Ruto, gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu na viongozi wengine wamemuomboleza Mama Hannah na kumtaja kama mama mkakamavu na mwenye bidii. Mama Hannah Mudavadi ameaga akiwa na umri wa miaka 98. Na katika ngazi za kimataifa, msemaji wa taasisi ya utafiti wa matibabu KEMRI nchini Urusi amesema kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin atachukua chanjo ya corona Sputnik V ambayo imetengenezwa na kampuni ya Urusi. Hapo awali Rais Putin alikuwa amesema kwamba chanjo hiyo ni salama kwa matumizi na hakuona haja ya kutochanjwa. Rais Putin amekuwa akifanya kazi kutoka nyumbani na kufanya mikutano katika mitandao ya kijamii ili kujikinga na maambukizi ya corona. Chanjo hiyo itapeanwa kwanza kwa watu ambao wako katika hatari zaidi ya maambukizi jijini Moscow. Nchi ya Urusi ni mojawapo ya nchi ambazo zimerekodi visa vingi vya maambukizi ya corona.